Ikiwa tunajua kabisa kwamba siku ya leo ni birthday ya mtu mzima Yemi Alade, wengi tukimfahamu kama Yemi Eberechi Alade, ambaye tayari ameshabahatika kufanya nyimbo nyingi pamoja na msanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, mtu mzima HARMONIZE. HARMONIZE amebahatika kumfanyia kitu kikubwa mtu mzima YEMI ALADE. Kabla hajafika kwenye kitu ambacho amekifanya, inabidi ufahamu kabisa kwamba ni takribani nyimbo tatu ambazo YEMI ALADE pamoja na HARMONIZE wameshakutana studio na kuweza kuziandaa. Nyimbo ya kwanza ilifahamika kama Show Me What You Got, ni nyimbo ambayo ilireleasiwa Aprili 8 mwaka 2019 kwenye mtandao wa YouTube. Ina takriban watazamaji milioni 6,620,299, huku ikiwa imepata likes 48,000 na ilipandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima HARMONIZE. Lakini pia kuna mkito mwingine ambao na producer maarufu kutokea nchini Nigeria anayefahamika kama Chris Beats aliwashirikisha YEMI ALADE pamoja na HARMONIZE katika ngoma ambayo inafahamika kama 911. Ilipandishwa katika mtandao wa YouTube, ilikuwa ni Disemba 2017, na imepata viewers zaidi ya milioni 18 katika mtandao wa YouTube, na pia imepata likes zaidi ya 84,000, na kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Chris Beats. Lakini ngoma nyingine ni pamoja na ngoma ya Pain ambayo HARMONIZE alimtupia mtu mzima YEMI ALADE, ikapata likes 1400, ina viewers zaidi ya 100,000 katika mtandao wa YouTube na ilipanda mwaka 2022, na hiyo ilikuwa ni Machi 25 mwaka 2020, sio 22, I'm sorry for that. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ni happy birthday ya mtu mzima YEMI ALADE. HARMONIZE ameamua kumfanyia kitu kikubwa kwa kuweza kumfanyia hichi kitu ambacho amemfanyia mtu mzima Yemi Eberechi Alade ambaye alizaliwa tarehe 13 Machi mwaka 1989. Mpaka this time around mtu mzima YEMI ALADE ana takriban miaka 33 akiwa amezaliwa katika jimbo ambalo linafahamika kama Abia ambalo linapatikana kule Nigeria. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba career ya muziki ya mwanadada YEMI ALADE akiwa katika jimbo hilo ambalo nimekusogeza nalo linafahamika kama Abia, ni kwamba jimbo hilo lilipewa mamlaka ya kuwa jimbo toka tarehe 27 Agosti mwaka 1991, huku likiwa lina ukubwa wa kilomita za mraba 6320, lakini idadi ya watu kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2006 ina takriban wakazi milioni 4,112,230. Historia yake ya kimuziki mwanadada YEMI ALADE inaanza mwaka 2005 mpaka this time around, huku akiwa amewahi kushirikiana na wasanii tofauti tofauti. Amewahi kushirikiana na msanii kama Selebobo, lakini wengi tunamfahamu kama Udoka Chigozie Ok, ambaye pia ni producer lakini pia ni mwandishi wa nyimbo ambaye alizaliwa Julai 29 mwaka 1992. Lakini pia YEMI ALADE amepata nafasi ya kushirikiana na wasanii wengi katika career ya muziki wake. Baadaye nitakusogeza nao. Kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba HARMONIZE amfanyia kitu kikubwa siku ya birthday yake, amemposti akawa amesema happy birthday YEMI ALADE and thanks for everything. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutrend sana kinoma noma na kimeonyesha the way ambavyo ukaribu wa HARMONIZE pamoja na YEMI ALADE si ukaribu wa kawaida, mpaka mtu anampost na anamshukuru kwa kila kitu ambacho amemfanyia kwenye maisha yake, si kitu kidogo. Na unaweza ukaona the way ambavyo HARMONIZE tayari amethamini mchango wa mtoto wa James Alade pamoja na Elena Uzoma. Baba yake anafahamika kama James Alade, lakini mama yake anafahamika kama Elena Uzoma. Hawa ndio waliomzaa YEMI ALADE Machi 13 mwaka 1983 katika eneo ambalo linafahamika kama Abia. Lakini pia tunafahamu kwamba YEMI ALADE kwenye career yake ya kimuziki amewahi kushirikiana na wasanii tofauti tofauti akiwemo DJ Cobna, akiwemo Flavour na Bania, akiwemo mtu mzima Faz, lakini pia ameshirikiana na Beyonce, ameshirikiana na HARMONIZE, ameshirikiana na Funke Akindele, ameshirikiana na Patoranking, ameshirikiana na watu tofauti tofauti. Kwenye mtandao wa YouTube ana takriban subscribers milioni 1.8, lakini pia ana jumla ya viewers milioni 600. Kwa hiyo si msanii wa kubeza, na aliwahi kushinda tuzo ya MTV Africa Music Award for the Best Female, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2015 na mwaka 2016 mfululizo. Unaweza kuona the ambavyo ni moja kati ya wasanii ambao wanazidi kutake over kwenye game la muziki wa Afropop, na ni moja kati ya watu ambao wanakimbiza Moja kati ya album ambayo iliweza kumpa mafanikio makubwa mtu mzima Yemi Alade ni albamu yake ya kwanza ambayo ilipatikana katika single yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama John, ambayo ilitoka mwaka 2014, lakini baadaye ikafuatiwa na album ambayo ilifahamika kama King of Queens pamoja na Mama Afrika. Ni moja kati ya ngoma pamoja na album ambazo ziliweza kumpa mafanikio makubwa zikamfanya Yemi Alade aweze kupata tours tofauti tofauti, lakini pia mauzo ya ngoma hizo hayakuwa mauzo madogo kutokana kwamba aliweza kumweka kwenye ramani nzuri mwanamama Yemi Alade mpaka watu wakazidi kumuzingatia na kuweza kumpa jina la Mama Afrika kutokana na the way ambavyo amekuwa akiportray Uafrika ndani ya nyimbo zake, lakini pia ni moja kati ya watu ambao walishathubutu kutumia Kiswahili. Ilhali yeye ni Mnigeria, lakini alishawahi kutumia Kiswahili katika nyimbo yake ambayo inafahamika kama Asante. Ni moja kati ya nyimbo ambayo iliweza kwenda viral na mauzo yake yalikuwa ni makubwa, most especially kwa East Africa, kutokana kwamba alionekana ameweza kukielewa Kiswahili na amekienzi na watu kutokea East Africa, as you know kwamba Kiswahili ni moja kati ya lugha ambayo imekuwa ikizungumzwa na nchi tofauti tofauti. Ukizungumzia Bongo Tanzania, 255 wamekuwa wakizungumza Kiswahili, lakini pia ukizungumzia Kenya 254 pia wamekuwa wakitumia Kiswahili. Ukija Uganda, nazungumzia 256 ni watu ambao wamekuwa wakitumia Kiswahili pia, lakini nchi kama Rwanda na Burundi Kiswahili kinaeleweka, Congo kinaeleweka, Malawi 265 pia wamekuwa wakielewa Kiswahili. Kwa unaweza kuona the way ambavyo alivyotumia Kiswahili ni moja kati ya jambo ambalo limeweza kumweka kwenye ramani nzuri mwanadada Yemi Alade, na watu wengi wakazidi kumzingatia this time around kwenye game la mziki wa Afropop, na ni moja kati ya watu ambao wanakimbiza kinoma noma. Kikubwa what you got to know ni kwamba got no more words to say but what I can say. Napenda sana kuwashukuru wanetu kutokana na mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 245 mmekuwa mkishow love sana, lakini wanetu kutokea Kenya nazungumzia 254 mmekuwa mkishow love pia. Wanetu kutokea Uganda 256 tuna appreciate ile love ambayo mmekuwa mkitushow. Sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. We got no more words but what I can say, we do say thank you, na tuna appreciate sana kitu ambacho mmekuwa mkitufanyia pia, na sisi tunaona the ambavyo mnakuwa mna show upendo. Wanetu kutokea Congo pia tunaona the way ambavyo mnafanya kitu kikubwa. Malawi pia tunaona the way ambavyo mmekuwa mkifanya vitu vikubwa pia kwa ajili yetu, lakini pia wanetu kutokea pande tofauti tofauti mnakuwa mna appreciate kile kitu ambacho tunakifanya. Sasa sisi hiyo inatufaa tuendelee kujifeel more energetic, kuendelea kukuletea kile kitu ambacho umekuwa kistahili kuweza kukipata. Wanetu wengi wamekuwa wakitutumia DM tofauti tofauti kupitia Instagram. Ukipita kwenye Instagram tunapatikana kama Elly Media, lakini ukienda Twitter tunapatikana kama Elly Media pia, lakini ukienda Facebook tunapatikana kama Elly Media. Unaweza ukaingia ukatu DM, alafu mambo yakaweza kwenda poa, ukatupa maoni yako kuhusiana na kazi ambayo tumekuwa tukiifanya, ukakosoa kazi yetu au ukaweza kuisifia. Doors are open, rooms are open. Tunashukuru sana kwa kila kitu ambacho mnakifanya. I got no more words but what I can say, I do say thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.